Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupo.
Leo kabla siku haijamalizika, Young Africans itashusha chuma kipya.
Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Wananchi wawe watulivu, tumewapa muda watoke makazini, warudi nyumbani, wale chakula, wafuatilie tamthilia vizuri na familia. Zikishaisha sasa, watulie kwenye peji ya Young Africans ya Instagram, ya follow waifollow, watulie, chuma kinashuka, chuma kwelikweli, mchezaji wa viwango vikubwa ambaye lazima atambulishwe leo na kesho wananchi watamuona akiwa amependeza.
Changanya sana mashabiki, maana tangu asubuhi leo wamekuwa wakiingia katika peji yenu ya Instagram hawaoni kitu.
Hiki ni kipindi cha usajili, wenzetu wanafanya usajili, wengine kama hivyo unavyosikia za propaganda tu, na sisi kwa hiyo tuwaache. Sisi ni klabu kubwa, tukiweka taarifa yetu maana yake timu nyingine. Kwa hiyo tumewapa nafasi na wao kidogo wajadiliwe, alafu jua limeshazama saa hizi ndio muda wa wakubwa. Kaa kwa kutulia kaka, chuma kinatambulishwa leo, chuma kwelikweli.
Jibu Ahmed Ali, Ahmed Ali tena Ali Kamwe.
Vuta subira.
Ali Kamwe anasema leo haijaisha.
Haijaisha.
Kuna mtu anaitwa Rambo YouTube ananiambia Ahmed, elewa neno kesho.
Sasa ulielewa elewa vipi?
Kesho haijawahi kufika huyo.
Haijawahi kufika. Ogopa sana mtu akikwambia kesho.
Kesho.
Yaani mtu akikutajia kitu bila kutajia siku.
Kesho.
Yaani wewe ushaambiwa kesho.
Sio hata dukani pale anakuambia mkopo kesho.
Kesho. Kwa hiyo ukija ujue kesho.
Sasa wewe utakuja tena utakuta kesho.
Nikija kesho utakuwa nipe kesho.
Ila ametuhakikishia bwana, kabla siku haijapinduka hii, bwana, hicho chuma ambacho kinakwenda kutangazwa kitatangazwa rasmi na tutakiona bwana.
Si tusubiri.
Ila mimi nikikuwa kamwe ningeshikilia pale pale kesho.
Kesho.
Sasa kesho si ulituambia jana, tayari imekuwa leo. Ukituambia kesho tena ahadi hizo nani anatupenda?
Ngoja kwanza, jana nilikwambia lini?
Ulisema kesho.
Kwa hiyo kesho maana yake nini?
Sasa si jana ulisema kesho ambaye ni leo.
Lakini leo ikifika pia sinakuwa kesho.
Si kesho. Na leo sikifika sinakuwa kesho.
Aha, mnamfundisha si ndio?
Hamna, unashikilia pale pale tu. Yaani wewe mimi ni jamaa silisema kesho. Mara ukinipigia simu nitakwambia nilikwambiaje? Wewe ukaniambia ulituambia kesho. Kwani sisi ndio kesho kumbe?
Mimi nitakwambia jana tulipoongea ulisema kesho ambaye ni leo.
Leo lini? Sitaja neno kesho.
Ndio hiyo mtu kamshamwambia Ahmed Abdalla hapa, elewa neno kesho.
Neno tata sana hii.
Maana neno kesho.
Ila kwa za ndani kabisa. Sasa sijui wataanza na local players ama wataanza na international, lakini kwa wale ambao inasemekana kwamba wameshakamilisha deal na Young Africans,
Wewe ujue usajili wa Bongo ujue kaa banki ujue.
Nafichwa kweli kweli.
unafichwa pita mbali na kituo cha polisi.
Aise.
Kwa hivyo kama sio
Hutaki kujua hata kidogo.
kwa ambao wame taarifa zinasema kwamba wameshakamilisha usajili local players pamoja na Nickson Kibabage na Jonas Mkude.
Aha. Kumbe.
Tetesi zinasema hivyo.
Okay.
Elewa neno tetesi kama ambavyo umeelewa neno kesho.
Umeona kesho.
Kwa hivyo bana, wacha tusubiri, tuendelee kuhesabu dakika na saa kwa sababu siku bado haijaisha, tupo ndani ya tarehe 4, basi hakuna linaloharibika bwana. Kwa hiyo leo uhakika Young Africans, alafu kesho ya Simba ni saa 7.
Azam wameshamaliza.
Azam FC wamemaliza.
Na tutasubiri na Singida Fountain Gate.
Singida nao wamejipanga vipi kuelekea michuano ya kimataifa?
No, wanacheza kombe la shirikisho.
Michuano ya kimataifa ndio wamejipanga vipi bwana?
Kule JKT pia tulishasikia tayari wamekamilisha.
Singida sasa wamemsajili Beno.
Beno Kakolanya ndio.
Tutazipata zote, tutazipata zote.
Nasikia wamemsajili Beno,
Alafu
Maana muda ndio huu.
nasikia wamemsajili ya Mbegu sijui.
nikasikia pia kwa Bruno wameongeza mkataba.
Na mkataba.
Kwa hiyo kama unamhitaji mzee wangu inabidi ununue.
Ile ya Bruno ilikuwa ni rasmi kabisa, walitangaza kabisa.
Walitangaza.
Okay.
Ndio walitangaza.
Ile walitangaza.
Kisha anunuliwa bwana.
Au sio?
Tatizo.
Leo kabla siku haijamalizika, Young Africans itashusha chuma kipya. Wananchi wawe watulivu, tumewapa muda watoke makazini, warudi nyumbani, wale chakula, wafuatilie tamthilia vizuri na familia. Zikishaisha sasa, watulie kwenye peji ya Young Africans ya Instagram, ya follow waifollow, watulie, chuma kinashuka, chuma kwelikweli, mchezaji wa viwango vikubwa.
ambaye lazima atambulishwe leo na kesho wananchi watamuona akiwa amependeza katika.
Hii inawachanganya sana mashabiki, maana tangu asubuhi leo wamekuwa wakiingia katika peji yenu ya Instagram hawaoni kitu.
Hiki ni kipindi cha usajili, wenzetu wanafanya usajili, wengine kama hivyo unavyosikia za propaganda tu, na sisi tukaona tuwaache. Sisi ni klabu kubwa, tukiweka taarifa yetu maana yake timu nyingine kwa tumewapa nafasi na wao kidogo wajadiliwe, alafu jua limeshazama saa hizi kwa muda wa wakubwa. Kaa kwa kutulia kaka, chuma kinatambulishwa leo, chuma kwelikweli.
Leo haijaisha.
Haijaisha.
Kuna mtu anaitwa Rambo YouTube ananiambia Ahmed, elewa neno kesho.
Sasa ulielewa vipi?
Kesho haijawahi kufika huyo.
Haijawahi kufika. Ogopa sana mtu akikwambia kesho.
Kesho.
Yaani mtu akikutajia kitu bila kutajia siku.
Kesho.
Yaani wewe ushaambiwa kesho.
Sio hata dukani pale anakuambia mkopo kesho.
Kesho. Kwa hiyo ukija ujue kesho.
Sasa wewe utakuja tena utakuta kesho.
Ukija kesho utakuwa nipe kesho.
Ila ametuhakikishia bwana kabla siku haijapinduka hii, bwana hicho chuma ambacho kinakwenda kutangazwa kitatangazwa rasmi na tutakiona bwana.
Sisi tusubiri.
Kile vile kikwa kama ningeshikilia pale pale kesho.
Kesho.
Sasa kesho si ulituambia jana, tayari imekuwa leo. Ukituambia kesho tena ahadi hizo nani anazipenda?
Ngoja kwanza, jana nilikwambia lini?
Ulisema kesho.
Kwa hiyo kesho maana yake nini?
Sasa si jana ulisema kesho ambaye ni leo.
Lakini leo ikifika pia sinakuwa kesho.
Si kesho. Na leo sikifika sinakuwa kesho.
Aha, mnamfundisha si ndio?
Hamna, unashikilia pale pale tu. Yaani wewe mimi ni jamani silisema kesho. Mara ukinipigia simu nitakwambia nilikwambiaje? Wewe ukaniambia ulituambia kesho. Kwani sisi ndio kesho pia?
Mimi nitakwambia jana tulipoongea ulisema kesho ambaye ni leo.
Leo lini? Sitaja neno kesho.
Ndio hiyo mtu kamshamwambia Ahmed Abdalla hapa, elewa neno kesho.
Neno tata sana hii.
Maana neno kesho.
Ila kwa za ndani kabisa, sasa sijui wataanza na local players ama wataanza na international, lakini kwa wale ambao inasemekana kwamba wameshakamilisha deal na Young Africans,
Wewe ujue usajili wa Bongo ujue kaa banki ujue.
Unafichwa kweli kweli.
unafichwa pita mbali na kituo cha polisi.
Aise.
Kwa hivyo kama sio
Hutaki kujua hata kidogo.
kwa ambao taarifa zinasema kwamba wameshakamilisha usajili, local players pamoja na Nickson Kibabage na Jonas Mkude.
Aha. Kumbe.
Tetesi zinasema hivyo.
Ah, okay.
Elewa neno tetesi kama ambavyo umeelewa neno kesho.
Umeona kesho.
Kwa hivyo bana, wacha tusubiri, tuendelee kuhesabu dakika na saa kwa sababu siku bado haijaisha, tupo ndani ya tarehe 4, basi hakuna linaloharibika bwana. Kwa hiyo leo uhakika Young Africans, alafu kesho ya Simba ni saa 7.
Azam wameshamaliza.
Azam FC wamemaliza.
Tutasubiri Singida Fountain Gate.
Singida nao wajipanga vipi kuelekea mchuano wa kimataifa?
No, wanacheza kombe la shirikisho.
Mchuano wa kimataifa ndio wamejipanga vipi bwana?
Kule JKT pia tulishasikia tayari wamekamilisha ya.
Singida sasa wamemsajili Beno.
Beno Kakolanya ndio.
Tutazipata zote, tutazipata zote.
Nasikia wamemsajili Beno,
Alafu
Maana muda ndo huu.
nasikia wamemsajili ya Mbegu sijui.
nikasikia pia kwa Bruno wameongeza mkataba.
Na mkataba.
Kwa hiyo kama unamhitaji mzee wangu inabidi ununue.
Ile ya Bruno ilikuwa ni rasmi kabisa, walitangaza kabisa.
Walitangaza.
Okay.
Ndio walitangaza.
Ile walitangaza.
Kisha anunuliwa bwana.
Au sio?
Tatizo.
Sawa, tuelekee kule visiwani Zanzibar ambapo kwa siku ya jana tuzo